Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anauliza swali, mimi nauliza na diploma in education na sasa naendelea na degree ya Bachelors of Education Science, what is my fate? Mwingine, je, vipi wale ambao tayari wamefuzu na hawajaajiriwa pia watarudi darasani? Unemployed teachers waliaula kutoka Kitale. Mmoja anasema mambo Zubeda, si jambo. TSC hata kama wana malengo bora waanze na hao walimu walio vyuoni. Kuna walimu wengi sasa ambao wako na muda mchache wa kustaafu, itakuwa ni kama kumkunja samaki aliyekauka. Ni James Bwabi akiwa Mombasa. Je, ni kweli tume ya TSC imetupilia mbali walimu wa P1? Kama ndio, sasa inamaanisha hawataajiriwa. Ni Mavya kutoka Ruaka. Mwingine anauliza, je, mapendekezo haya ya TSC yatawaathiri wale ambao tayari wamehitimu, graduated teachers? Mwingine anasema yote yatachukua miaka mingapi? Kwa wale ambao wenye wanataka kusomea ualimu katika chuo kikuu tunashauriwa nini? Mwingine anasema yule ambaye amesomea Bachelors of Microbiology atakuwa vipi mwalimu? Haya, mwingine anasema kwamba TSC haina mandate yoyote ya kudhibiti vyuo vikuu. Tume ya vyuo vya masuala ya elimu ndio inahusika pakubwa. Ni Daktari Justus Baraza Maende. Mwingine anasema TSC yenyewe yapaswa kuvunjwa, wizara isimamie walimu wenyewe, hapana haja ya commission. Ni Babaki akiwa Kwale County. Mwingine anasema Magoha should stop complicating education sector, we are tired. Ni Eric Lianda Budanya akiwa Soisambu Tongaren. Nisome wale ambao wametuma kwenye mtandao. Hii maoni ya TSC umesema ni upuzi, na vile wamenyamaza diploma teachers wa secondary wamewanyanyasa diploma teachers wa secondary kwa kukosa kuwa promote hadi job group C3, na bado wanataka walimu wakuwe na diploma. Hiyo pendekezo haifai kamwe. Mwingine ni Otenge Benjamins, TSC walegeze masharti yao kwa sababu inawakandamiza walimu. Mwingine ni Tomkin Baraza anasema kozi ya ualimu huwa imejaa mafunzo tele ya namna ya kuwashughulikia wanafunzi. Walimu watahitaji fedha zaidi ili kuhitimu. Si hatua nzuri kwa walimu kufunza masomo matatu. Pia TSC ilegeze masharti ya kujiunga na TTCs, washikadau wote wahusishwe. Mwingine ni Abihud Kisenya anasema Zubeda, mabadiliko haya kusema kweli bila shaka yataboresha kiwango cha elimu nchini. Tatizo ni moja, Kenya kama nchi haiwezi kuzatiti kiwango hiki. Hadi leo walimu wa kawaida hawatoshi nchini. Kapedo Shem, nadhani huu ndio ujumbe nilikuwa nikitafuta, akisema yuko Mtwapa, Kilifi County. Hayo mapendekezo mimi siyaungi kabisa, hapo ni kukandamiza wanafunzi kwa maazimio yao kimasomo. Kamala Fred anasema TSC inataka kukompea, kulinganisha elimu na nyanja nyingine kama sheria na matibabu, na malipo ni duni. Itakuwa bora pia walinganishe mshahara uimarishwe. La sivyo elimu itakuwa kila mmoja anakwepa sekta ya elimu. Mashuka Frederick anasema mapendekezo haya yanalenga kuturegesha nyuma. Shahada ya kwanza ndio inatakiwa kozi ya kawaida. Nirudi kwako Profesa, kwa sababu wengi wamekanganyikiwa, wale ambao ni wanafunzi, wale ambao wananuia kujiunga na sekta ya ualimu au wale ambao ni walimu wa hivi sasa wataathirika vipi? Kwa ufupi, kwa kauli za mwisho tunapofunga.
Ningeomba wanafunzi wetu na watu wote, walimu ambao wamekandamizwa, wameshitishwa na hili neno, wawe na subira, na hakika kabisa kwenye busara yake CS wa education atatafuta namna ya kuzungumza na wale wote ambao wanahusika na mambo ya elimu. Ukweli wa mambo ni kwamba historia yetu inatuambia BA alafu Postgraduate Diploma in Education ndio degree ya kwanza iliyopewa watu ambao walienda Makerere, na ilipopatikana kwamba haiwezi kutimiza malengo ya elimu katika East Africa ikaondolewa. Na isitoshe, Inter-Universities Council of East Africa in 2014 ilihalilisha B.Ed kama the program to prepare teachers in the East African region. So tunavyojipanga hivi, lazima tukumbuke wenzetu wa Uganda, wenzetu wa Tanzania, Burundi, Rwanda, ni wenzetu tunatembea pamoja na Southern Sudan. So kwa hivyo wanafunzi saa hizi wamechanganyikiwa. Manake saa hizi tunavyozungumza, Kenya University Central Placement Services, Colleges and Placement Services wako uwanjani, nyanjani, kila mahali, 47 counties. Wanasaidia wanafunzi kuchagua zile kosi wanapendelea, wangependa kufanya, na mojawapo wa hizo kosi ni B.Ed program. Sasa TSC inapo amuka mara moja hii na kutuambia msitishe, na wale ambao wako katika first year, second year, third year, hawajafika kidato cha nini form fourth year, tuwaambie nini sasa? Kwamba wasitishe kosi zao. Kila kitu lazima kiende kwa mpango, na mawazo yangu yangelikuwa hivi kwamba TSC ina nafasi murwa sana ya kusema kama mwajiri angependekeza, anaonelea ingelifaa, na sisi ambao tunatengeneza mtaala wa kutayarisha walimu tuseme, tukiangalia marekebisho ya elimu na mbinu ambazo wanazohitaji tuwape walimu, sisi wenyewe tutasema, na tumeshaanza. Ukiuliza all deans of schools of education wamekutana mara nne, walikutana Chuka, wamekutana mara nne wakipanga vile watakavyo badilisha masomo waweze kuzingatia yale CBC inahitaji.
Naam. Asante Profesa. Mwalimu, sijui nakupa sekunde ngapi kwa sababu muda umekwisha. Taarifa za KTN leo ndo hizo zinakuja.
Asante, Zubeida. The Teacher Service Commission was a creation of the people of Kenya.
Naam.
They should not be seen to be at loggerheads all the time with the teachers. Some of these teachers are some as wana dhiki inawakusa kule kijijini.
Kiswahili tafadhali.
Kwa hivyo kuna haja ya tume ya kuajiri walimu TSC kuweza kuzungumza na walimu, isionekane kwamba kila wakati ni kama tume hii inaumiza walimu.
Naam. Inapiga.
Izungumzie baadhi ya maswala ambayo yanawaathiri walimu kama swala la mishahara. Tuna walimu wa ECD ambao wanazidi kuteseka katika kaunti mbalimbali. Kwa hivyo kuna haja ya TSC kushirikisha walimu, isije ikaonekana kwamba ni swala la ubabe.
Naam. Nadhani nitaandaa kikao kingine kabla juma hili likuishe, nitaandaa kikao kingine tuweze kujadili swala hili kwa mapana hata zaidi, kwa sababu naona kuna mengi ambayo bado hatujayagusia. Lakini nasema asante sana kwa wageni wetu, Profesa Peter Barasa ambaye ni profesa wa elimu katika chuo cha Nairobi, chuo cha Moi kunradhi, naibu mwalimu mkuu wa elimu, utafiti na masuala ya wanafunzi katika chuo cha Alupe, na Jasper Ondimu ambaye ni mwalimu. Nasema asante sana kwa kutuazima muda wenu. Asante sana pia kwa kuchangia katika kufaulisha kipindi hiki. Nampisha Mary Atwoli na taarifa za KTN leo, naona anatupungia mkono. Naomba nimpishe sasa. Jina langu ni Zubeida Koome, tukutane kesho.